Katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kwa mara nyingine amejikuta kwenye hali mbaya baada ya matamshi yake kwenye vyombo vya habari kuwakera watumiaji wa mitandao na Wakenya kwa ujumla. Hii ilikuwa baada ya Malala kutoa changamoto kwa vyombo vya habari kuacha kuchapisha habari alizodai kuwa zinazua hofu kwa Wakenya kuhusu hali ya uchumi wa nchi. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Malala alipuuzilia mbali hadithi zinazoionyesha serikali ya Ruto katika mtazamo mbaya, akisema nchi inaelekea katika mkondo ufaao. Alisema vyombo vya habari vina wajibu badala yake kueneza habari chanya kuhusu serikali. Nikinukuu, "Ningependa kutoa wito kwa vyombo vya habari kuacha kuchapisha vichwa vya habari vinavyozua hofu. Kenya iko kwenye mkondo sahihi na vyombo vya habari vina jukumu la kueneza maoni chanya na nyumbani miongoni mwa raia," ilisoma notisi ya Malala. Nikirejelea notisi hiyo mtandaoni, "I would like to appeal to the media to deviate from publishing headlines that elicit fear. Kenya is on the right trajectory and the media has the responsibility to spread positivity and hope among the citizens. Senator Cleophas Malala, Secretary General, UDA Party. Hata hivyo, wanamtandao walimkosoa Malala wakimtaka ajiepushe na vyombo vya habari. Wengi walipongeza vyombo vya habari wakisema vinaripoti ukweli kutoka kwa msingi na kwamba hawataruhusu serikali kutishia na kukamata milki ya nne pia. Haya yanajiri siku moja tu baada ya vyombo vya habari kuripoti data kutoka kwa kampuni ya utafiti ya Infotrack kuonyesha kuwa asilimia 73 ya Wakenya kwa sasa wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Utafiti huo uliotolewa Jumatatu ulifichua kuwa asilimia 55 ya Wakenya wanatatizika kujikimu, asilimia 18 waliripoti matatizo ya kifedha, huku asilimia 5 pekee wakisimamia hali hiyo. Haya hapa ni baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya kwa taarifa ya Malala. Chris Gombe, "You guys have captured every institution, sasa imebaki tu media. It's alright, ya Mungu ni mengi, ipo siku." Tita Kate, "You cannot manage the economy with propaganda. The dollar is headed to 170. How else would you like the media to sugarcoat a dwindling economy?" Gishuru Thomas naye alisema, "Yet you are busy ruining the party. And non Negro, instead of concentrating on economy, you are busy engaging on football tournaments." Kisaka wa Moto, "The media is reporting the truth that the government is allergic to." Mogaka naye alichapisha hivi, "Boss, they are spreading the gospel as it is." Champei Sankara, "Right trajectory my foot. Hujui vile wasee wanalala njaa mtaani." Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako kuhusu taarifa hili ni lipi? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.